Pale, mbona watu wamejaa na gari hazisogei?
Hata mimi sijui, ila nilisikia mlio mkubwa kama gurudumu la gari limepasuka vile.
Watoto wazuri, ina maana hamjagundua chochote?
Ah, nimeshagundua hilo gari limeziba njia, ndio maana nasikia milio mbalimbali,
Honi za rikisho,
pikipiki, kengele za baisikeli na honi za magari.
Safi sana, kumbe mmeweza kutambua milio ya vitu mbalimbali eh? Ehe, mtoto mzuri, hebu niambie hapo ulipo umesikia milio ya vitu mbalimbali?
Safi kabisa. Mimi pia nimesikia milio ya honi za magari, rikisho, pikipiki na mlio wa kengele ya baiskeli.
Ehe, mtoto mzuri, wewe unapenda mlio wa vitu gani?
Mimi napenda mlio wa kinanda na gitaa.
Umeusikia mlio wa gitaa eh? Mzuri eh? Ehe, na wewe unapenda mlio gani?
Mimi napenda mlio wa filimbi na ngoma.
He, mlio wa ngoma huo unausikia?
Ndiyo nausikia, mlio mzuri.
Mtoto mzuri unayetazama luninga, umewaona wenzako?
Hebu niambie, wewe umesikia mlio wa kitu gani? Umejibu vizuri, umesikia mlio wa kengele, ngoma na filimbi. Sasa mtoto mzuri, nataka usikilize vizuri milio utakayoisikia, halafu unitajie umesikia milio ya nini, sawa eh? Haya, tunaanza. Ehe, huo ni mlio wa nini? Safi sana, ndiyo, huo ni mlio wa ngoma. Je, huu ni mlio wa nini? Safi sana mtoto mzuri, umepatia. Huo ulikuwa ni mlio wa kengele ya baiskeli. Sasa mtoto mzuri, baada ya kusikiliza milio mbalimbali, sasa tusikilize wimbo.
Nasikia mlio wa honi ya gari.
Nasikia mlio wa honi ya rikisha.
Nasikia mlio wa honi ya pikipiki. Nasikia mlio wa kengele ya
Sana mtoto mzuri, umeufurahia wimbo eh? Leo tumejifunza milio ya vitu mbalimbali. Kipindi chetu kimeishia hapa. Hadi siku nyingine, kwa heri.
Hongera sana mtoto mzuri kwa kuangalia kipindi hiki. Endelea kujifunza kupitia katuni na vitabu vilivyoandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania, ambavyo vinapatikana katika maduka ya Taasisi ya Elimu Tanzania na maduka mbalimbali nchini au maktaba mtandao ya Taasisi ya Elimu Tanzania.
Watoto